Inaweza kufika hivi.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, tuzamie taarifa hii ya kuhuzunisha ambapo simanzi imetanda katika kijiji cha Kibai, Kirinyaga Mashariki, baada ya mtoto msichana wa miaka 2 kuteketea hadi kutotambulika kwenye mkasa wa moto. Diana Wanja Muriithi anasema aliwaacha watoto wake wawili kwenda dukani, ila akarejea na kupata nyumba yao ya mbao ikiteketea. Alipiga kamsa na majirani wakafanikiwa kumwokoa mtoto mmoja mvulana wa miaka 4, ila msichana huyo mdogo wa miaka 2 hakuponea.
Mwenye mtoto amechomeka ni wa sistangu, alikuwa na miaka 2 tu. Tukapigiwa simu tukaambiwa mtoto amechomeka, alafu kukuja tukapata mmoja amepeleka hospitali, huyo mwingine amechomeka kabisa na amechukuliwa na askari. Mama yake alikuwa ametokea kidogo tu, alikuwa amewacha kwa nyumba na hakukuwa na stima wala stove ama gas, hakukuwa na kitu kama moto.
Sasa tunataka ile uchunguzi ichukuliwe, wafuatilie ndio tuweze kujua hiyo moto ilitokea wapi.
Naam.